Mimi ni shujaa, shujaa wa hedhi salama. Yeah, shujaa kama shujaa, shujaa kama shujaa, yeah, shujaa, yeah. Whoa, whoa, yeah. Vunja ukimya usone sawa, shujaa, yeah. Oh, oh, vunja ukimya usone sawa, shujaa, yeah. Oh, oh, shujaa wa hedhi salama, hedhi salama, hedhi salama. Shujaa wa hedhi salama, hedhi salama, hedhi salama.
Mponda! We Mponda!
Mama!
Hivyo kwani ulikuwa wapi? Nimekutafuta mipenyo yote sijakuona. Mbaya zaidi nimeenda chooni nimekuta tope mama limejaa tope. Na ndani unajua maji ya shida. Utamwagia nini tope lile?
Mama, nijua maji shida ndio.
Eh.
Lakini sasa hivi kule mama nimeweka mambo sawa.
Ah, sio kweli bwana, sio kweli.
Wa mama, kule chooni kulikuwa mitope tope, lakini sasa hivi ule mpira wa maji taka nimeunganisha kivyake. Maji safi kwenye chombo chake.
We.
Ule mlango ulikuwa huwezi kufunga, ulikuwa una komeo. Sasa hivi mlango unafunga vizuri.
Ake Mungu, yani wewe.
Ndio.
Yani wewe sijui mtoto wewe umemodify vipi? Wewe unaongea kwa chooni kwa vizuri.
Ndio.
Ah, aisee mimi niko na jamaa, yani niko napata shida sana kwenye jambo langu la hedhi.
Mama.
Ah, niko sipati hedhi salama kuhusu choo. Ila umetisha. Ah, wewe unahakikisha kabisa mambo yameweka rota nini vizuri?
Mambo safi mama.
Ah, we ngoja wewe.
Nenda uone, nenda uone.
Ngoja.
Nenda uone mwenyewe.
Da, Tabu na mwanae ni tabu kweli kweli, ila Tabu ni mtoto wako huyo. Kama kawaida, na kukaribisha tena kwenye kipindi chako cha kijanja kabisa. Hii ni Shujaa wa Hedhi Salama, lakini usisahau kwamba hiki ni kipindi cha mwisho katika season ya kwanza ya Shujaa wa Hedhi Salama. Tutakupitisha katika wazo la mtaa na kaka mkuu Ivan Francis, vile vile tutapitia kwa daktari, na baada ya hapo tutakuletea surprise za kutosha kabisa. Sijui ni zipi, tutaziona baadaye. Mimi ni Faraja Timotheo, na kabla hatujaanza chochote, twende tukaijue vizuri Glory Pad.
It is Glory
Kwanza ni pedi bora na tena imara, na ni rafiki wa ngozi yako. Glory Pad zinakuacha salama, kiwa mkavu hazina joto, yani raha. Glory Pad.
Zinatengenezwa kwa pamba halisi, zinafyonzwa maradufu, zinakata na harufu, zenye mmea wa mianzi, zitakulinda na bakteria, zitakulinda na miwasho. Glory Pedi zinapatikana kwa kila duka. Glory Pedi, Glory Pedi, Glory Pedi, Glory Pedi. Kwa afya yako, kwa hedhi salama, kwa afya yako, kwa hedhi salama, kwa afya yako, kwa hedhi salama, kwa afya yako, hedhi salama.
Tumerudi, twende tukaone kaka mkuu alipita katika mtaa gani katika wazo la mtaa.
Asante sana dada mkuu. Mimi leo kwenye wazo la mtaa nipo maeneo ya makumbusho hapa na nipo katika mtaa wa Namibia. Na bwana leo dada mkuu, kitu ambacho kijui katika hii mitaa bwana, kuna Namibia, kuna Kenya, kuna Niger, kuna Tunisia, nchi za Afrika ndio zimegawanyika katika hii mitaa, ni mwendo wa kupanda ndege tu. Na leo bwana, katika hii mitaa nataka nizungumze na raia nijue wanauelewa gani kwamba ni mambo gani yafanyike ili mtoto wa kike aweze kupata hedhi salama na aweze kuwa huru akiwa katika kipindi cha hedhi. Nataka nikamate watu wawili watatu katika hii mitaa bwana, ili nijue ni mambo gani hayo ambayo mwanamke inabidi afanyiwe ili aweze kupata hedhi salama na aweze kujisikia huru. Bwana, hapa nimekutana na dada mmoja. Dada, heshima yako.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Martha.
Martha, nakuona hapo kwenye eneo la kazi ile.
Ndio.
Martha, kwa kwewe unauelewa gani kuhusu mwanamke afanye mambo gani ili aweze kujisikia huru akiwa katika hedhi na aweze kupata hedhi salama?
Kwanza kabisa kama ni binti ambaye bado hajafikia huo wakati, inabidi kama anakaa na mzazi au na Mlezi yoyote inatakiwa amuelekeze kabla hajafikia wakati kwamba ikitokea hicho kitu anatakiwa afanye nini, ajistiri vipi.
Kuna dhana kwamba watu wanasema mwanamke huwa ananyanyaswa akiwa katika hedhi. Je, kwa kuwa unalichukuliaje?
Kwangu mimi naweza kusema kwa upande mwingine ni kweli, kwa sababu unakuta labda mtu upo kwenye mahusiano au upo kwenye ndoa, unaweza kumwambia bwana, mume wangu mimi leo nipo katika hedhi, lakini unakuta haamini, anataka mfanye kile kitu kwa nguvu, au mwingine anakwambia mlete tu nihakikishe nione kama ni kweli. Kwa sasa hiyo inakuwa pia ni unyanyasaji, kwa sababu mimi lazima nijisikie vibaya. Kwa nini yeye haniamini kama nipo katika huu wakati, hakubaliani na hicho kitu? Au je, kwa nini yeye anang'ang'ania nifanye ili tendo la ndoa wakati mimi nipo kwenye siku zangu?
Mtazamaji, hapa nipo na mama mwingine. Mama, heshima yako.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Mama, kwa kuwa unavyodhani ni mambo gani muhimu inabidi yafanyike ili mwanamke aweze kujisikia huru akiwa katika hedhi?
Anatakiwa apewe mahitaji mazuri ya kuweza kujikinga wakati akiwa huko kwenye hedhi. Aweze kupewa mahitaji kama taulo safi ambazo zinaweza kumsaidia wakati akiwa kwenye hedhi. Pia anatakiwa apewe elimu ya kutosha kuhusu kuwa kwenye hedhi kwa msichana ambaye bado ni mdogo anakuwa.
Ni umri gani sahihi wa kuweza kuwapa elimu hao vijana?
Ni kuanzia miaka 10 na kwa sasa hivi ni kuanzia miaka 15.
15 ndo mtoto unaweza kumpa elimu kuhusu. Na katika elimu unavyoitoa unampa mtoto wa jinsia moja tu ya kike au wote wawili ya kike na ya kiume?
Ni kwa jinsia moja ya kike kwa sababu yeye ndo anayepata mahitaji ya hedhi.
Kwani wa kiume naye haruhusiwi kujua?
Anaruhusiwa kujua, lakini hilo ni swala la babake.
Haya, asante sana. Mtazamaji, mimi bado nipo kitaani na nipo kidogo hapa pembeni na mtaa wa Namibia. Pembeni yangu pale naona kuna mtaa wa Niger. Lakini bwana bado hapa naona pembeni yangu kuna jamaa wa Simba amevaa t-shirt ya Simba hapa. Njoo kidogo basi tupige piga story kidogo. Mambo vipi?
Shwari blaza.
Sawa mwanangu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kani Komba.
Kane Komba, kwa kuona unavyohisi ni mahitaji gani ambayo mwanamke inabidi awe nayo na mambo gani ambayo mwanamke inabidi afanyiwe ili aweze kujisikia huru na aweze kupata hedhi salama?
Kwanza kiujumla, mtoto wa kike anahitaji elimu ambayo inamsaidia kabla, kwa sababu kuna wengine wanapata ile issue kama mshtuko inakuja wakati bado hajui amevunja ungo. Kwa hiyo inatakiwa elimu apate, na pili apate matumizi ya msingi, mahitaji muhimu ambayo yanamsaidia katika hedhi ili kusudi mambo yaende kuwa salama.
Na mahitaji hayo muhimu ni kama yapi?
Inatakiwa apate kama vile vitu vinaitwa pedi zile nadhani unazifahamu. Kwa kama akipata pedi zinamsaidia, lakini pamoja na vile na vitu vidogo vidogo ambavyo vinamsaidia kama nguo za kubadilisha na mazingira yaliyo salama kabisa.
Asante sana bwana. Unasema unaitwa nani?
Naitwa Kani Komba.
Kani Komba, mwanangu umetisha.
Asante sana.
Mtazamaji wa Shujaa wa Hedhi Salama, kwenye wazo la mtaa bwana, mimi nimemaliza. Nilikuwa maeneo ya Makumbusho jijini Dar es Salaam katika mtaa wa Namibia. Ulikuwa na mimi Ivan Francis. Mtazamaji bwana, leo nipo katika maeneo ya Buguruni. Watu wengi wanapafahamu kama Buguruni Ghana. Na leo bwana nimetembelea dada mmoja anaitwa Hijra Kitabasi. Yeye ni mlemavu wa macho. Nikaongea naye anieleze ni changamoto gani ambazo aliweza kuzipitia akiwa katika kipindi chake cha hedhi ilhali akiwa ni mlemavu wa macho. Twenzetu tukamsikia dada Hijra. Tayari hapa nishafika kwa dada Hijra Kitabasi na nataka nizungumze naye mambo kadhaa hapa. Dada Hijra, heshima yako.
Salama za kwako?
Mimi nzuri. Kwa kweli shwari kabisa.
Shwari, namshukuru Mungu, hatujambo kabisa.
Sasa dada Hijra, kwa wewe ni changamoto gani ambazo huwa unazipitia ukiwa katika hedhi ilhali ni mlemavu wa macho?
Changamoto ambazo mimi ninapitia ni changamoto kubwa tatu. Ya kwanza ni ununuzi wa pedi, ya pili ni usafi katika ufuaji wa pedi.
Changamoto hizo ni kama zipo kwenye ununuzi wa pedi?
Katika ununuzi wa pedi ninaweza kwenda mwenyewe dukani kununua na nikanunua pedi ambayo sijaihitaji, au ninaweza kumwagiza mtu akaninunulie pedi na akaniletea pedi ambayo sio ile ninayoitaka, na au asiniletee pedi kabisa. Na pia hata kama akiniletea pedi, ananiletea pedi ambayo tayari muda wake wa kudumu umekwisha.
Katika changamoto za usafi na nyingine, huwa wewe unazitatua vipi?
Kwanza kabisa katika maji, Siwezi kugundua kwa mtu asiyeona kama mimi, siwezi kujua haya maji ni safi au si safi. Ni lazima apatikane mtu ambaye anaweza kuniangalizia haya maji ni safi na salama katika ufuaji wangu wa pedi.
Ukiachana na changamoto za bidhaa za hedhi kama pedi na changamoto za usafi, ni changamoto gani nyingine ambazo huwa unazipitia?
Mimi kama mtu asiyeona, kuna changamoto zingine ni kubwa lakini ni ndogo ndogo pia ninapitia. Changamoto ya kwanza katika hizi ndogo ndogo ni kuumwa na tumbo sana. Pili, changamoto ya kuigundua siku ambayo mimi ninaingia kwenye hedhi inakuwa ni shida kwa mimi kuigundua. Ninaweza kuhangaika mpaka nije niigundue ile siku nishapata mtihani mkubwa, mpaka mtu aje anione nimechafuka ndipo niweze kujua niko kwenye hedhi.
Asante sana, mwenyewe nitakuombea kwa Mungu inshallah.
Amina.
Mtazamaji, na leo pia nimeweza kupata bahati ya kukutana na dada mwingine ambaye yeye ni mlemavu wa kusikia, ambaye ni huyu hapa, jina lake ni Latifa Omari. Da Latifa, mambo vipi?
Safi.
Moja kwa moja twende kwenye swali letu. Latifa huwa anapitia changamoto gani hasa akiwa katika kipindi chake cha hedhi ikiwa yeye ni mlemavu wa kusikia?
Changamoto zipo nyingi, lakini changamoto kuu ni mbili. Sisi ambao tumezoea kutumia alama au kuangalia, kuelewa au jambo linalozungumzia ni vigumu. Sasa tunakwama wakati ambao tupo kwenye hedhi tufanye nini? Ni changamoto kubwa. Changamoto ya pili, tunashindwa kujielezea wakati tumeenda hospitali. Mimi nafahamu alama, lakini dokta hafahamu alama. Namuelezea vipi kumfikishia ujumbe, inakwamisha. Kwa hiyo hapo anakuwa kama yani anajiona katengwa kwa sababu hapati msaada.
Na hapo Da Latifa pia ni unashauri mambo gani yafanyike ili muweze kusaidiwa?
Mimi nashauri jamii itoe kipaumbele kwa watu wenye ulemavu kama viziwi, kuhakikisha tunapata elimu kuhusu hedhi salama. Vile vile wanapoenda sehemu katika semina au shule kwa lengo la kuelimisha kuhusu hedhi salama, ni vizuri kuwepo na mkalimani, lengo walemavu wa kusikia waweze kupata elimu kuhusu jambo hili.
Mtazamaji, natumai tumeweza kumuelewa dada Latifa na pia mkalimani wetu ameweza kutafsiria vizuri kabisa. Na mimi naomba nimshukuru dada Latifa. Dada Latifa, asante sana.
Asante.
Sawa bwana. Kwa hapa bwana mimi nimemaliza. Dada mkuu anafuata.
Mtazamaji wa Shujaa wa Hedhi Salama, leo ni siku nyingine tena nipo na Dr. Aida Timogula. Kama unavyojua, hiki ni kipindi cha mwisho katika season ya kwanza wa kipindi cha Shujaa wa Hedhi Salama. Daktari, heshima yako.
Asante Faraja.
Za siku nyingi, ni siku nyingine tena hii tumekutana. Daktari, jambo lililotuleta sisi hapa ni kutaka kujua ni vitu gani muhimu vya kuzingatia pale pindi msichana au mwanamke anapokuwa katika kipindi cha hedhi au katika siku zake.
Asante sana Faraja kwa swali lako zuri. Kuna vitu maalum ambavyo mwanamke au msichana anapaswa kuvizingatia anapokuwa amefikia katika kipindi chake cha hedhi. Kwa mfano tunasema lazima uwe na kifaa ambacho ni salama na unaweza ukakimudu kifedha kukipata kwa kila mwezi. Kwa hivyo tunawashauri wakina mama wahakikishe wanakuwa wabunifu zaidi na kuweza kupata vile vifaa ambavyo wanaweza kuvimudu kwa miezi yao yote ya hedhi. Na hivi vifaa vinaweza vikawa vile vya kutumia na kutupa au vile vya kutumia na kufua tena. Na unapokuwa na hivi vifaa tunasema kwamba uzingatie maelekezo uliyopewa na mtengenezaji wa hichi kifaa.
Kama amesema utumie kila baada ya masaa 8 au masaa 6, ni muhimu uzingatie maelekezo ili kuepukana na magonjwa ambayo yanaweza akaja kwa kutumia vibaya vile vifaa vyake.
Daktari, unajua kuna mtu mwingine anaweza asielewe unaposema vifaa. Hebu tuweke wazi, ni vifaa gani hivyo?
Okay, tunapoongelea kile kifaa ambacho ni cha hedhi, tunasema ni kifaa ambacho kinatumika kufyonza ile damu ya hedhi ili mama asichafue nguo yake. Kwa hivyo tunasema kuna vifaa ambavyo ni vya kutumia na kutupa. Kwa mfano pedi za kisasa ambazo zipo madukani na pedi ya Glory ambayo sisi wote tunaifahamu ni pedi bora. Kwa hivyo ni mfano wa kifaa cha kutumia na kutupa. Kuna vifaa vingine ambavyo ni vya kutumia na kurudia tena. Ukisha kitumia unakifua, unakianika, kinakauka salama na unakirudia tena. Kwa hivyo hivyo ndio vifaa ambavyo tunatumia vya hedhi. Tunasema uwe na kifaa ambacho unaweza ukakimudu kifedha, kwamba kila mwezi ukipata hedhi yako unacho. Na hichi kifaa inapaswa uzingatie usafi wa hali ya juu kukisafisha au kukitupa ili kisichafue mazingira. Kingine cha kuzingatia, tungependa huyu msichana au mwanamke awe na maji safi ya kujisafishia anapokuwa kwenye hedhi. Hata kama unatumia kifaa cha kutupa, cha kutumia na kutupa, ni muhimu uwe na maji ya kujisafishia mikono baada ya kubadilisha kile kifaa. Na kwa wale ambao wanatumia vifaa vya kutumia na kufua tena, wanahitaji maji ya kutosha kuweza kukisafisha hichi kitambaa au hii pedi ili iwe safi kwa ajili ya kutumia tena kwa mara nyingine. Kitu kingine ambacho huyu msichana au mwanamke anapaswa kuzingatia wakati anapokuwa kwenye hedhi ni mahala salama pa kutupa kifaa chake akiwa amemaliza kukitumia. Kwa mfano, kama unatumia pedi ya kutumia na kutupa, kuna muongozo wa kuweza kutupa hizi pedi, kwa sababu tunazichukulia kwamba ni takataka hatarishi, kwa sababu zina damu, zinaweza zikasababisha uchafuzi wa mazingira na pia kusambaa kwa magonjwa ya damu.
Je, kuna athari zozote ambazo atazipata mwanamke au msichana asipozingatia hedhi salama?
Kama hivi vitu vyote havitazingatiwa, kuna madhara ambayo yanaweza yakatokea kwa huyu binti au mwanamke na kwa jamii kiujumla. Kwa mfano, kama hautaweza kuwa na kifaa salama, inamaanisha hautaweza kuendelea na shughuli zako za kila siku. Yaani hautakuwa na uwezo wa kuweza kuzuia ile damu isitoke na ikachafua nguo zako. Kwa hiyo hautaweza kujihusisha na shughuli zako za kila siku kama kwenda shule au kazini. Na hichi kifaa kisipokuwa kisafi kinaweza kikakuletea magonjwa ya maambukizi. Tumesema bakteria wanaweza wakaotea kwenye hichi kifaa au wadudu wa fungus wakakuletea maambukizi kwenye mfumo wako wa uzazi au mfumo wako wa mkojo.
Je, kuna chochote cha kuongezea daktari?
Kwa kumalizia, ningependa tusiwasahau wavulana na wanaume kwa sababu nao pia wanapitia kipindi cha balehe. Kwa hivyo wanapaswa kuzingatia usafi kwa sababu unapokuwa umeanza ile balehe, tunategemea utaanza kupata chunusi usoni. Kwa hivyo wazingatie kuoga mara kwa mara, watapata kuota nywele sehemu za siri, inapaswa wanyoe angalau kupunguza ile harufu kwa sababu ya zile nywele ambazo zitakuwa zimejaa kwenye sehemu zao za siri. Pia tunawashauri vijana wanapokuwa wamepata zile ndoto nyevu, waoge, wafue mashuka yao ili wazingatie usafi na kuepukana na magonjwa ambayo yanaweza yakatokana na kutokufua vile vifaa vyao walivyopata wakati wa ndoto nyevu.
Asante sana daktari kwa kutuweka sawa.
Asante.
E bwana, tumeshapata maarifa na elimu kutoka kwa Dr. Aidat. Bila kusahau katika kipengele hiki tumefika mwisho. Twende tukapumzike kidogo. Tukirudi tunarudi na Stua Bongo pamoja na mchongo wetu kama kawaida.
Hii ni Stua Bongo na Mchongo. Stua Bongo na Mchongo bwana ni ile issue yetu ambayo wasikilizaji wetu kupitia TBC FM kipindi cha Shujaa wa Hedhi Salama waliweza kujibu maswali na kujipatia shilingi 30,000 zao. Na sio hivyo tu, bali hata wale washindi ambao waliweza kujibu maswali yetu kupitia ukurasa wetu wa Instagram Glory Official TZ, nao waliweza kujilambia 30,000 zao. Na leo bwana nipo hapa na Dajunes Maligana. Yeye aliweza kujibu swali kupitia akaunti yetu ya Instagram ya Glory Official TZ na aliweza kujilambia shilingi 30,000 yake. Dajunes, mambo vipi?
Vipi?
Fresh. Fresh kabisa.
Safi.
Dada Eunice, kwa wewe swali gani ambalo uliweza kulijibu katika akaunti yetu ya Instagram?
Kwangu mimi swali langu ambalo nilijibu lilikuwa linasema hivi: tuambie taulo ya hedhi ya kuvaa na kutupa huvaliwa kwa muda wa masaa mangapi, na baada ya kuitupa wewe huwa, baada ya matumizi wewe huwa unaitupa wapi?
Na je, kwa wewe hilo swali ulijibu vipi?
Kwa upande wangu nikajibu taulo ya hedhi ya kuvaa na kutupa huvaliwa kwa muda wa masaa 6 mpaka 8. Masaa 6 kwa mtu yule ambaye hedhi yake ni nyingi, na masaa 8 kwa mtu yule ambaye hedhi yake ni kidogo. Na baada ya hapo huwa naifunga na kuweka kwenye kifuko na kisha nachoma moto.
Na je, ulivyoambiwa kwamba wewe ndio umeibuka mshindi katika hilo swali, hatua gani ambazo ulizichukua?
Nilifurahi sana. Hatua ya kwanza sikuamini. Baadaye nikarudi tena kusoma ile meseji kwamba ni kweli mimi ni mshindi. Nilifurahi sana sana, nikafika ofisi za Glory Pads, nikajichukulia zawadi yangu ya shilingi 30,000 na pakti moja ya pedi.
Yes, tayari nimesharudi na hapa nipo na mshindi wa kwanza katika swali la kwanza la ukurasa wetu wa Instagram wa Glory Official TZ, ambaye ni Bwana Ombeni James, ambaye unaweza kumpata katika ukurasa wake wa Instagram kama @perfumes. Bwana Ombeni, habari yako?
Salama kabisa.
Fresh.
Fresh.
Bwana Ombeni, kwa kweli ni swali gani ambalo ulijibu katika ukurasa wa Instagram?
Lilikuwa ni swali ambalo linahusiana na kusema mila na desturi potofu ambazo ziko kwenye jamii kuhusiana na hedhi na hedhi salama.
Na kwa wewe ulijibu vipi hilo swali?
Kwanza nilianza kwa kusema hedhi ni kitu cha kawaida kwa mwanamke yeyote ambaye tayari ameshavunja ungo. Kwa hiyo na ni kitu ambacho tunakitarajia kuwepo. Sasa kuna baadhi ya makabila au jamii tofauti tofauti zina mtazamo hasi kuhusiana na hedhi. Kwa mfano kuna ambazo wanasema mwanamke akiwa kwenye siku zake zile za hedhi hatakiwi kujihusisha na shughuli yoyote. Yeye anatakiwa akae tu nyumbani, tena ajifungie.
Na pia katika watu wanaokuzunguka walichukuliaje baada ya kuona wewe umetangazwa kama mshindi?
Baada ya hapo walianza kufollow ile account kwa sababu walijua hiki basi kitakuwa kitu cha kweli na sisi tujaribu bahati yetu. Kwa hiyo wengi walianza kufollow ile account ya Glory Official TZ, alafu wakawa nao wanajaribu kujibu maswali ambayo yanaulizwa kila mara.
Hii ni Stua Bongo na baadaye baadaye dada mkuu atahusika katika mchongo. Kama nilivyokuambia, nitarudi tena na mtu mwingine katika kiti hiki, na kama unavyomuona Hidaya Mango, yeye naye ni mshindi katika ukurasa wetu wa Instagram wa Glory Official TZ, aliweza kushinda na kujipatia shilingi 30,000 zake. Baada ya kutangazwa mshindi, ulijisikiaje?
Kwanza sikuamini kwa sababu sijawahi kushinda hata siku moja. Kwa hiyo wakati naingia Instagram najikuta mimi ndo nimetagiwa ni mshindi, nilikuwa na furaha zaidi.
Na je, wale watu wanaokuzunguka walichukuaje?
Pia nao hawakuamini, wakasema kwamba ni watu wanaoshinda ni watu ambao wanajuana. Kwa hiyo siku ambayo nilipata zawadi yangu ndio siku walioamini zaidi.
Aha, kumbe ndo ulikuwa yule mshindi wa pili katika ile wiki yetu ya kwanza mchongo ulivyokuanza.
Ndio, ndo mimi.
Hongera sana.
Asante.
Hii ilikuwa ni Stua Bongo, na baadaye baadaye dada mkuu atarudi na mchongo. Hawa ni baadhi ya washindi walioweza kushinda kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa Glory Official TZ. Na wewe nafasi bado unayo, kazi yako ni kufollow ukurasa wetu wa Instagram wa Glory Official TZ. Ulikuwa na mimi Ivan Francis, kaka mkuu.
Ni pedi bora na tena imara, na ni rafiki wa ngozi yako. Zinakuacha salama kiwa mkavu, hazina joto, yani raha.
Zinatengenezwa kwa pamba halisi, zinafyonzwa maradufu.
Yes, huu ni mchongo kama mchongo. Kaka mkuu Ivan Francis alikutaarifu kwamba tukirudi tunarudi na mchongo. Mimi ni Faraja Timotheo ambaye nitahusika katika mchongo huu. Na hapa pembeni nipo na Aunty Naja Sewando kutoka Glory Pad. Watu waliokuwa wakitufuatilia katika redio kule TBC FM walikuwa tu wakimsikia Aunty Naja, Aunty Naja. Huyu ndiye Aunty Naja Sewando ambaye alikuwa akiwaletea zile 30,000 zenu. Aunty Naja, mambo vipi?
Poa Faraja.
Mzima kabisa. Uko fresh? Bila shaka umeshapata kusikia ule mchongo ulioko kitaani kwako kuhusu nusu bei. Acha tupige mastori na Aunty Naja kutoka Glory Pedi. Aunty Naja, ule mchongo ukoje ukoje?
Kwanza kabisa mchongo huu ni kwa ajili ya wakazi wa Dar es Salaam pekee, na fursa hii ya nusu bei tumewalenga watumiaji, lakini pia pamoja na wauzaji wa Glory Pad, na maanisha wale ambao wanauza Glory Pad katika maduka ya mtaani au maarufu kama maduka ya Mangi. Na mchongo huu uko hivi: mtumiaji wa Glory Pad akishanunua pakiti ya Glory Pad dukani na akarudisha pakiti tupu ya Glory Pad baada ya matumizi, ataweza kujipatia mahitaji yake kwa nusu bei. Mahitaji hayo ni kama vile mchele, unga, sukari, mafuta na viburudisho kama vile maji, biskuti, chocolate, kwamba atanunua hivi kwa nusu bei. Alafu sisi Glory Pad tutalipia hiyo nusu nyingine.
Aunty Naja, unajua kwamba kila kitu lazima kiwe na masharti na masharti lazima yazingatiwe. Je, kuna masharti yoyote katika mchongo huu wa nusu bei?
Katika fursa hii sharti ni moja tu, kwamba mtumiaji anatakiwa kurudisha pakiti tupu ya Glory Pad katika duka ambalo alinunulia, na baada ya kurudisha pakiti tupu ya Glory Pad ataweza kujipatia mahitaji yake hayo kwa nusu bei.
Je, wanaume wanaruhusiwa kushiriki katika mchongo huu?
Ndiyo kabisa, wanaume wanaruhusiwa kwa sababu tunajua kabisa wanaume au wavulana wanaweza wakawanunulia pedi wadogo zao, dada zao au rafiki zao. Kwa hiyo wanaume pia wanaruhusiwa kwamba akirudisha pakiti tupu ya Glory Pad dukani, naye pia ataweza kujipatia mahitaji hayo kwa nusu bei.
Kuna chochote cha kuongezea?
Napenda kuwasihi tu wakazi wa Dar es Salaam wachangamkie fursa hii. Nenda duka lolote la Mangi, mwambie unataka Glory Pad, na baada ya matumizi rudisha pakiti yako dukani ili uweze kujipatia mahitaji yako kwa nusu bei.
Asante sana.
Shukrani.
Kazi ni kwako mtazamaji unayenifuatilia wakati huu hapa, kuchangamkia fursa iliyoko kitaani kwako. Kwa wakati huu hapa, kaa kwa kutulia. Tukirudi tunarudi na kitu kipya. Yes, kazi imekamilika. Asante sana mtazamaji uliokuwa unatufuatilia katika TV. Kama kawaida, hiki ni kipindi chetu cha mwisho katika season 1 ya Shujaa wa Hedhi Salama. Ila kaka mkuu, nilikuwa naona heka zako katika Wazo la Mtaa pamoja na simulizi.
Umetisha sana dada mkuu. Pia asante sana wewe mtazamaji wa Shujaa wa Hedhi Salama. Ulikuwa na mimi Ivan Francis toka ile siku ya kwanza kwenye redio na pia kwenye TV, na leo ni kipindi chetu cha mwisho cha Shujaa wa Hedhi Salama Season 1.
Asante sana mtazamaji uliokuwa unatufuatilia katika TV, ulikuwa na sisi katika redio pale TBC FM katika kipindi chetu kilichokuwa kinaanza kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 9 kamili. Wengine walikuwa wanatufuatilia katika ukurasa wetu wa Instagram katika page ya Glory Official TZ.
Na pia shukrani za kipekee ziwaendee wale watoto waliosaidia mpaka kipindi chetu kufikia tamati siku ya leo cha Shujaa wa Hedhi Salama Season 1. Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kukwambia asante wewe uliweza kufuatilia, na pia kwa heri.
It is Glory
Kwanza ni pedi bora na tena imara, na ni rafiki wa ngozi yako. Glory Pad zinakuacha salama, kiwa mkavu hazina joto, yani raha.